Yes, very serious about it because nimeona madermatologist huku nje wana haribu watu skin. Dermatologist pia wana bleach watu skin. Unashangaa tu mtu anakwambia, "Mami, nilienda kwa dermatologist haikunisaidia, nimekuwa tu mweupe sura.
Huku mtu anakaa ndizi.
Huku chini mweusi." I'm like, did you read the components zenye dermatologist walikupatia?
No.
Yeah. People are being given things with hydroquinone, steroids huku nje. Just because in the midst of, I want a clear skin. You don't know your skin type. You don't know what you're going through. Something like hormonal imbalance, hiyo ni kitu utabebana nayo maisha yako yote ukienda. So dermatologist atakwambia register kwangu, nipatie 20,000, nimekupatia madawa.
Consultation nini ya chakula.
But the real thing is that that is something you live with it unless hormones do change. Wakati umejifungua, hormones do change. So many things when you go through hormones can change. But apart from that, hormonal imbalance is something women carry. Mpaka menopause kuja ikugonge.
Hao wananisikianga wivu because I'm light, like to tell them.
They don't know. Hata yule ni mlight kukuliko.
Case closed.
When it comes to skin shades.
But yeah, I'm a bleach.
Hey, but I'm not.
Kwa ni mlight.
Mi yangu ni natural.
Yeah.
Yeah, I'm a bleach.
Ukienda UK ukirudi.
Ngoja nikuja tu.
Tafuta mafuta ya huko.
But I
Ofweneke mwanzo ujipake mafuta.
Eh?
As men pia you need to take care of your skin.
No, I do najipakanga nini though nimetoka.
Venye umeparara hivi.
Umeparara by the way. Leo umeparara. Hey, leo. Leo
No, niko bachelor, I am single.
Even though jipake mafuta, the reason you are single basi ni kwa sababu umeparara.
Lie. But nina pesa.
Haijalishi.
Wewe mwenyewe ndio umesema
Mimi nimesema na bleach ndo maana so napaka mafuta.
Mafuta.
Thank you. Labda hata uko single kwa sababu ya hiyo. Yes, una pesa lakini wasichana siku hizi hawapendi wasee wameparara.
Wa?
Try to moisturize.
Saidieni Ofweneke.
To my defense, nimetoka kwa hao haraka. Nilikuwa nalala by the way.
Inaeleweka. Ni leo tu. Ni leo tu.
Nimetoka kwa hao haraka sana. Let me ask. Marriage yako ni strong sana, si ndio? Haiwezi tingika.
Ina
Hujaiona mtu anajaribu kukatia. Unajua ma light skin, eh? Have you ever fought a woman because of your man?
sasa hapo. No, never. I haven't.
I like that.
I haven't. And mi huwa nawambia mbaba is one thing you should not do. Mimi sitakuaibisha na wewe usiniaibishe.
Tuelewane.
Tuelewane. Mimi sitakuaibisha na wewe usifanye nini?
Usiniaibishe.
Thank you. Hayo mengine ambayo amejificha is for God. As simple as that.
Umesikia hiyo ndoa imesimama. Imesimama strong.
Tisti.
Wewe uangalia mood yake before ufanye video, mfanye videos.
Yeye atajua mwenyewe mood zake na watu wa kwao. Me, I just set it.
Is there any, there's never preparation.
There is never preparation. Unaona venye tumekaa hapa, tumekaa, mimi nachukua ring light naeka. I'm the one who I'm performing. You're just supposed to be there. Just be there. Because it is not something that it's new to him. Even behind cameras, I still do it. So behind camera, I still do it. So the only different thing right now ni hiyo stand tu na simu.
So yeah, get the mood, shauri yako.
Utajipanga. So that has been his lifestyle. So even wakati ule alikuwa nje, if you look at my videos kitambo, I used to dance whether with him or without him. Na hata kivideo call, I used to dance for him. Just the same things. It's just a pattern of our life. There's nothing that has changed.
And now there's a new family member coming in. I was looking forward to another. Like, how many do you want to have? Because I'm pretty sure right now that imejaribika ikakubalika, inamaanisha kwamba sasa hiyo like I want to have more.
So this is it. Mimi na Rihanna mtuweke hapa. The same time, let's meet.
Unasema wanakuja ASAP.
Let's meet the same time I made announcement last year. So this year, it's the same time I'll make another announcement next year. God willing, akitoka girl, maybe I'll pause. Akitoka boy, tunaendelea same time, same next year, same time, next, mpaka vile tutapata.
Mkondo ni huo huo.
So it's either maximum 3 Ama Mungu akileta mapacha watakuwa 4. Unaelewa? Ama hii time wakifika mapacha nimefunga. So you never know Mungu atanipa nini.
Kwa hivyo hakuna kupoteza wakati.
No, we are going. As long as nilipush sikufanyiwa CS na ngoja nini. Nilitoka nani inaitwa aje labor room, my gyna anakuja kuniambia, "Mami, how was it? We meet here." Nikamwambia same place same time next year. Sasa ananipata tu na contraceptive. "Mami, your appointment is on Tuesday. You're supposed to discuss about family planning."
I saw somebody, we were together on Sunday, well, on Friday at the Bongo Millennials Tour at Red Room.
Yeah.
And I think somebody tried saying something on social media. Huyu hata hajanyonyesha mtoto na already ashaanza kwenda out. And I'm like, and maybe as a man, I don't know, kwani how long should it take for a woman before you start going out and having fun?
Ndio nasema statement ni ile ile. Kuzaa ukiwa na pesa ni? Kuzaa ukiwa na pesa ni?
It's a good thing.
Yeah. So me actually, I used to say kwa my social media, the only time I'm going to get babies is wakati niko na gari na nyumba.
Until then.
Until then. Na the day I knew I was pregnant, alafu tukaenda the first clinic, the second clinic, the second clinic, naambia mbaba, unajua tukitoka hapa tunaenda yard huku Kiambu kuangalia gari. He was like, "Ah?" Nimekwambia tukitoka hapa tunaenda yard kuangalia gari. Thank God we are doing, what is this called, joint. Na nilifika naambia, can we talk about, we talk about this nini?